Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Geita imebaini uwepo wa mianya ya ubadhirifu katika matumizi ya mfumo wa force account kwenye utekelezaji wa miradi ikiwemo kutokuwepo kwa mfumo wa weledi na taaluma. Hayo yamesemwa na kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita Azam Mtaita wakati akiwasilisha taarifa ya taasisi hiyo kwa kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Machi mwaka huu mbele ya waandishi wa habari. Mtaita amesema kumekuwepo na shida kwenye utekelezaji wa miradi ya force account na kwamba ni vyema wakawepo wataalamu kutoka serikalini kwa ajili ya kuwasimamia mafundi ambao wanatekeleza miradi hiyo kwa lengo la kupata viwango vizuri vya mradi husika.
Wote si tunalijua hilo? Ndio. Lakini force account imepelekea miradi mingi kutelekezwa kwa sababu shida ya force account inahitaji, na force account sio mbaya, lakini utekelezaji wa force account unahitaji utekelezaji wake yani mradi unapotekelezwa kwa force account wawepo wataalamu wa kuwasimamia hawa tunaoita mafundi, si ndio? Mafundi wa maeneo husika. Kumbuka wale hawajui taratibu na viwango vya nini vya serikali. Kwa hiyo unapotekeleza mradi wote kwa force account, anapaswa awepo either technician full time wa kuhakikisha kwamba utekelezaji wa miradi hii inatekelezwa kwa nini, kwa viwango vinavyotakiwa. Sasa miradi mingi imekuwa na changamoto kwa maana kwamba miradi inatekelezwa kwa force account, lakini hakuna mtaalamu wa kuhakikisha kwamba viwango vinafanya nini vya utendaji vya hao mafundi ambao tunawaita local fundis au mafundi wa kawaida tunaochukua kutoka katika maeneo yetu ya kazi, wanasimamiwa kuhakikisha kwamba wanafikia viwango vinavyofanya nini, vinavyotakiwa. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto na miradi mingi ilisimama. Kama mkirejea, kama kuna miradi ambayo ni viporo, ina viporo vingi ni miradi ya CSR kwa sababu ya shida ya ukosefu wa wataalamu katika maeneo yetu. Katika changamoto hiyo nipo GGML pamoja na halmashauri ya Geita mji na Geita wilaya wakabadilisha mfumo wa utekelezaji wa miradi ya nini ya CSR. Sasa hivi wanatumia wakandarasi, ambayo mkandarasi tunatumaini kwamba mkandarasi ana wataalamu. Ili upewe kazi lazima uwe na wataalamu, uonyeshe unao wataalamu wa kufanya nini wa kutosha ambao watasimamia miradi hiyo tekelezwa katika viwango vinavyofanya nini vinavyotakiwa. Kwa hiyo miradi yote 2019 na hii ya zahanati ya Rubanda iko miongoni mwa miradi hiyo ambayo imepitia katika nasema nini huo mpito huo, imepitia katika huo mpito kutoka kutekelezwa kwa force account mpaka kutekelezwa kwa nini kwa kuwatumia wakandarasi.
Aidha, Mtaita amesema katika kipindi cha Januari hadi Machi 2024 jumla ya malalamiko 51 yalipokelewa na TAKUKURU na malalamiko 17 kati ya hayo sawa na asilimia 33.3 yalihusiana na vitendo vya rushwa.
Uchunguzi katika kipindi cha Januari hadi Machi 2024 malalamiko jumla yaliyopokelewa ni 51 na katika malalamiko 51 yaliyopokelewa 17 yalikuwa ni ya rushwa sawa na asilimia 33.3 na yasiyohusu vitendo vya rushwa ni malalamiko 34 sawa na asilimia 66.6. Yale yanayohusu rushwa uchunguzi wa awali umeanzishwa na yale ambayo hayahusu vitendo vya rushwa walalamikaji wameelimishwa na wengine kupewa ushauri wa kisheria.
TAKUKURU mkoani Geita imesema itaendelea kufanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo kwa kupitia mifumo yote na kutoa elimu kwenye jamii juu ya kuripoti vitendo vya rushwa.